Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichungwah sasa hivi yupo taabani na muda wowote huenda akaipoteza ile nafasi yake kama kiongozi wa walio wengi pale kwenye bunge la kitaifa. Na hii inatokea siku chache, mtazamaji wangu, baada ya uamuzi ambao ulitoka mahakamani, uamuzi ambao ulisema ya kwamba Azimio la Umoja ama wabunge kutoka kwenye upande wa Azimio la Umoja ndio wengi pale kwenye bunge la kitaifa, na kwa hivyo wao ndio wanastahili kuimiliki hii nafasi ambayo inashikiliwa sasa hivi na Kimani Ichungwah kama kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa. Na sio huyu Kimani Ichungwah, mtazamaji wangu, ambaye ataathiriwa na huu uamuzi kutoka kule mahakamani. Pia spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula pia na yeye huenda akaipoteza ile nafasi yake endapo ule uamuzi wa mahakama utafuatiliwa kikamilifu. Unajua mtazamaji wangu, baada ya kuteuliwa kwa huyu Moses Masika Wetangula kama spika wa bunge la kitaifa, bado hajawahi kuresign kutoka kama kiongozi ama kuwa party leader wa Ford Kenya. Mpaka wa leo, mtazamaji wangu, huyu Moses Masika Wetangula ndio anaongoza Ford Kenya kama party leader, jambo ambalo halistahili kuwa linafanyika hivyo, kwa sababu tayari yeye ndio spika wa bunge la kitaifa na hawezi akazishikilia hizo nafasi zote mbili. Hawezi kuwa bado yeye ndio kiongozi kwenye upande wa Ford Kenya na bado aliongoze bunge la kitaifa kama spika. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, habari ambazo tunazipata kule kutoka kwenye serikali ya Kenya Kwanza ni kwamba Kimani Ichungwah akiwa na wabunge wengine wanne kutoka kwenye upande wa UDA wameelekea mahakamani ili kupinga ule uamuzi ambao ulifanywa na mahakama kusema ya kwamba Azimio la Umoja ndio wengi pale kwenye bunge la kitaifa. Four Kenya Kwanza MPs including Kimani Ichungwah moved to Court of Appeal to challenge decisions declaring Azimio majority in National Assembly. Warn of operational paralysis if not stayed. Mtazamaji, Kimani Ichungwah anajaribu kupinga ule uamuzi wa mahakama, na pia mtazamaji wangu, Kimani Ichungwah anaelezea madhara ambayo yatatokea endapo yeye atatolewa kama kiongozi wa walio wengi pale kwenye bunge la kitaifa. Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu hata William Samoei Ruto mwenyewe, mtazamaji wangu, anaonekana kuna mpango ambao anaufanya ili kumwondoa majority leader huyu Kimani Ichungwah pamoja na spika wa bunge la kitaifa pale kwenye bunge la kitaifa. Hii yote, mtazamaji wangu, ni kumwezesha Raila Amolo Odinga ili aweze kuzipata nafasi mingi pale kwenye bunge la kitaifa na pia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. After the purging, attention is now turning to Speaker Wetangula and Majority Leader Kimani Ichungwah following Raila's AU setback. Raila Odinga is now demanding an extra cabinet secretary, 15 principal secretaries, and both the speaker and majority leader positions. Ruto has given a nod. In the ongoing debate about purging and giving Raila more positions, no Mount Kenya leader, including Kindiki, has been involved because Ruto has lost faith in the region. Kwa hivyo mtazamaji wangu, unaona licha na kuwa Kimani Ichungwah anapigana sana ili aweze kusalia kwenye ile nafasi kama kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa, lakini kwa upande mwingine, mtazamaji wangu, habari ambazo tunazipata, huenda naye kwa upande mwingine William Samoei Ruto anajipanga kuwaondoa huyu spika wa bunge la kitaifa pamoja na huyu kiongozi wa walio wengi Kimani Ichungwah. Sasa hivi mtazamaji wangu, William Samoei Ruto ni kama ame give up kabisa na watu wa Mlima Kenya, kwa sababu William Samoei Ruto amekuja kugundua kwamba amekataliwa na watu wa Mlima Kenya na hawako tayari kumsupport kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Zaidi ya miezi 6 sasa hivi, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto hajaweza kukanyaga kule maeneo ya Mlima Kenya, kwa sababu mara ya mwisho ambayo alikuwa kwa, mtazamaji wangu, alikuwa heckled na akaweza kufurushwa. Na sasa unaona mtazamaji wangu, bado mambo kwa ground yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto kutoka kule Mount Kenya, na ndio unaona anatafuta mbinu mbadala ambayo atahakikisha kwamba anapata kura zaidi Kutoka kwa watu wa kule Nyanza na Western. Mtazamaji, nataka usikize ujumbe kutoka kwa Kimani Ichungwah ambaye sasa hivi anaendeleza ile kesi yake kule mahakamani kupinga uamuzi ambao uliamuliwa na mahakama kuitangaza Azimio kama walio wengi pale kwenye bunge la kitaifa. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea ujumbe, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We must at the same time express our disgust by the actions of this member of parliament who claimed that the Republic of Kenya had spent 13 billion shillings. From where? Money that we have not appropriated, Honorable Speaker. But you know, Honorable Speaker, there are some of these members of parliament who sit here. Unfortunately, this member is even never in the house. So he doesn't even understand how money is appropriated. He's probably in a police station now. I don't know where he is and I don't care. I hear someone asking me, Honorable Speaker, where he is. Honorable Speaker, I want to propose the member for Juja must be named for this house because it is a bad habit he has formed. A very bad habit. You will recall last year, the same member, when members voted for the finance bill, he claimed that they were being paid, I think, 200,000 shillings to vote for the finance bill. This 2 million shillings. 2 million shillings. He came here, stood there and apologized, Honorable Speaker. In the House, out of our own magnanimity, we chose to forgive him.
Yes. Now he's repeating.
When the impeachment motion came, he then went again to claim in some funeral somewhere where, you know, he's fond of following some other man there in funerals. He went to some funeral and claimed that members again were paid during the impeachment motion. Over 280 members, 282 members who voted in the impeachment motion, he claimed they were being paid. And he mentions figures from his head. And I see the person he follows in funerals repeating the same things. And that's how you know birds of a feather flock together. Honorable Speaker, now he has moved from members of parliament on the finance bill, impeachment motion, to heads of state of friendly countries. We cannot and we must not allow that kind of habit to take root in this house, and we must take action. And I want to invite us. Somebody must move a motion or should move a motion to name this member. So that tomorrow, this is what makes this house, Honorable Speaker, be treated with a lot of contempt and indignity because of the things that we say, not now of just our house, we have taken it outside to speak, say disparaging things about our country, disparaging things about presidents and heads of state and nations of other friendly nations, friends of Kenya, Honorable Speaker. How do you think those friends of ours who supported Prime Minister Raila Odinga would feel if they had their heads of state were being paid to vote?
Mtazamaji, kulingana na uamuzi ambao ulitoka kule mahakamani, kuchaguliwa kwa huyu Kimani Ichungwah kama kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa ilikuwa ni kinyume na katiba yetu. Moses Wetangula alitumia tu njia ya kumpendelea huyu Kimani Ichungwah na kumweka kwenye ile nafasi ya kuliongoza bunge la kitaifa kama kiongozi wa walio wengi. Lakini kama ingefanyika vile ambavyo katiba inaruhusu, siku ya leo Azimio la Umoja ndio wangekuwa na ile nafasi ya kupata majority leader na pia kupata yule majority whip pale kwenye bunge la kitaifa. Na hivyo ndio inaendelea kufanyika sasa hivi, kwa sababu kuna mgawanyiko tayari umeanza kushuhudiwa pale kwenye bunge la kitaifa, ambapo hawa wabunge kutoka kwenye upande wa upinzani wa Azimio la Umoja wanataka kupewa zile nafasi kulingana na vile ambavyo mahakama ilitoa uamuzi. Na kumbuka mtazamaji wangu, Moses Masika Wetangula ambaye ndio spika wa bunge la kitaifa alikanusha ule uamuzi ambao ulitolewa kule mahakamani na kuendelea kusisitiza ya kwamba wabunge kutoka kwenye upande wa UDA ndio wengi pale kwenye bunge la kitaifa. Lakini mtazamaji wangu, acha tusubiri baada ya Kimani Ichungwah kufanya appeal, ni uamuzi gani ambao utatoka kule mahakamani. Je, Court of Appeal itashikilia ule uamuzi wa High Court ama watatupilia mbali huo uamuzi na kuiruhusu serikali ya Kenya Kwanza kuendelea kuongoza pale kwenye bunge la kitaifa. Mtazamaji, itakomea hapo, lakini nakukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.